Profesa Kuna, uibukaji wa nyimbo za Genge tone umesababisha uozo wa maadili katika jamii pamoja na kuzorota kwa lugha ya Kiswahili.
Aha. Aha. Mm. Aha. Mm. Mm.
Tupe maoni yako.
Kwanza kabisa nashukuru Mr. Omondi kwa yale ambayo umetuambia, lakini kwa hakika ningependa mwache kuwakashifu vijana kwa sababu tunaambiwa ya kwamba nyimbo ni sehemu ya isimu jamii, na isimu jamii hutokana na yale mambo ambayo yanafanyika katika jamii, hivyo ni kioo cha jamii.
By Tara Sam Kunha.
So nyimbo za Genge tone hazijachangia kwa jinsi yoyote katika uozo wa maadili, kwa sababu inadha kwa kizungu tunasema it reflects what happens in the society. So ni kitu ambacho kinafanyika, ni kitu ambacho wamekileta wazi.
Mm.
Na upande wa lugha, ningependa kuambia kwamba na nipende kuwakosoa tena ya kwamba waimbaji wa nyimbo za Genge tone kwa jinsi yoyote ama wamechangia kiasi sana katika kuzorota kwa lugha, lakini ukiangalia mzuri wamechangia katika kueleweka kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, wamesaidia katika wanafunzi kujifunza kutunga maneno ya Kiswahili kama kitenzi nomino. Kwa mfano, ukiuliza mwanafunzi ambaye anajua nyimbo za Ethic, jina panda, atunge kitenzi nomino kutoka jina panda, kwa sababu ni mwimbaji, kwa sababu msikiza nyimbo, kwa haraka akili yake itagonga kutoka na jina panda, ataimba, atamalizia tu kwa akili yake itaimba panda na eh. So kwa hiyo harakati ya kuimba panda na ashatunga kitenzi nomino. Ukiendelea kiasi kusikiza nyimbo yao next, unaanza kusikia tunga kitenzi nomino kutoka na jina penda, mi upenda na penda na. Asanteni sana.